Tena leo nipo na Pasi Milioni, nimemvamia kwenye ofisi yake hapa kuja kupata mawili matatu kuelekea mchezo wao unaofuata wa fainali kule Pemba. Nikasema kabla hujapanda boti lazima tuzungumze, afu tukifika kule tutapiga tena stori zingine. Bwana kaka, mambo vipi?
Eh bana, fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, nimetaradadi, namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu wangu. Nipo balozi wa Grant, nipo napambana.
Unapambana bado unapambana.
Nipo. Nipo niko vizuri kweli kakaangu.
Grant tayari washakufanyia mpango uende Pemba.
Hawana shida Grant, hawana shida, wako vizuri. Grant wako vizuri, wadau mbalimbali ndo kama unavyoona ilipo Simba wanataka na mimi niende. Na imani kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu nitaelekea Pemba. Kina Jabu Hamisi wa Zanzibar wapo, Mheshimiwa Homali Abedi yupo Pemba, huyo ananisubiri kwa ubani na uvumba na ratiba zangu za kuingia kanisani. Nimeanza kuuliza kanisa lipo Pemba, nimehakikiwa kwamba lipo St. Patrick, St. Patrick yuko Pemba.
Ndio.
Nitaingia St. Patrick kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Mzalamu wa Simba katangulia, kaniambia bwana Pasi Milioni nimeliona mwenye kwa macho yangu St. Patrick lipo. Njoo acha visingizio kama ulivyokataa kwenda Moroko le na Simba kwamba kanisa alipo.
Amna.
Kwangu mimi itakuwa miaka 14 na miezi 3 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, anipe afya njema tele. Mzee wa mipasi mingi mingi, pasi milioni.
Pasi Milioni. Bwana Pasi Milioni, mchezo wenu ambao unazungumzwa zaidi Tanzania. Mechi mlimaliza ligi kuu, lakini mechi yenu ikawa inazungumzwa zaidi. Anaenda kujitetea vipi mnyama dhidi ya Azam? Na maana nasikia kwenye historia kwenye vile visiwa vinakuaga kidogo mtihani kwenu. Unauonaje mchezo na mnaonaje shauku za mashabiki licha ya watu kulalamika kwamba bei na gharama za usafirishaji kwenda kuisapoti timu huenda mashabiki wakawa wapo wachache?
Kweli kuhusu gharama, kwa sababu kutoka na boti hapa 40,000.
80.
40 hapa mpaka Unguja 40, kule tena 40, 80, kwenda na kurudi 160,000.
Ndio.
Si mchezo, 160,000 hapo ujala, ujalala. Kwa kifupi bei ni tafu, lakini sasa ndio utafanyaje? Ndio Simba yetu. Na mimi nachotaka kuambia wana Simba, hata kama hujapata bahati, labda kipato labda kimekuwa kiko zofo hali, dua na sala vile vile kitu cha umuhimu, japo uwepo hata kama hujaenda, lakini mizali uko huku Mungu hajakujalia kwenda, dua tuna sala ndio kitu cha umuhimu sana sana, ndio kinachotakiwa sana sana, hasa kwa wana Simba, hasa nyakati hizi ambazo asilimia kubwa wana Simba hatuna imani kabisa na waamuzi, wanatuonea sana, kama vile sisi utafikiri kama, yani unaweza kusema kama si kitu gani wao waamuzi na sisi wakituona si wanatuona. Si hatukatai. Tukifunga goli tupe goli letu. Tukipata penati tupe penati yetu. Sisi hatutaki kubebwa. Yaani wachezeshe fair tu. Tukipata penati watupe penati, tukipata goli watupe goli. Sisi hatuna ugomvi nao, lakini tukipata goli hawataki, tukipata penati hawataki. Sasa au wanataka tufunge si kwa staili gani? Maskini ya Mungu, toba ilaa hichi. Kwa kweli wanatukatisha sana tamaa, hasa waamuzi wetu. Na ndio maana mimi nasema mzee wa pasi mingi mingi, ifike wakati sasa kama kutakuwa na uwezekano waamuzi wetu tubadilishane hata na Wakenya, maana Kenya waamuzi wako very serious ujue. Tubadilishane basi waamuzi wetu hapa waende Kenya, Wakenya waje hapa. Na imani kabisa waamuzi wetu wakienda Kenya wengi watarudi meno hawana, washapigika muda mrefu tu. Wale hawana siku ambaye kama tunavyonyongonyongwa sisi hivi tunavyotulia sema Bwana Yesu, Yesu atatulipia. Wale
Uvumilivu zero.
wale sidhani kama watavumilia kwa haya tunaofanywa Simba Sports. Hakuna kiumbe yoyote duniani anaweza kuvumilia haya tunaofanywa Simba Sports. Tunaonewa sana. Yaani sasa hivi ishafikia hatua, mimi na mjukuu wangu anaitwa Moses, wa jina langu Moses.
Moses.
Moses anambia babu, kwani hawa marefa inakuwaje wakiona jezi nyekundu au wakisikia neno Simba wanakuwa wanalionaje hawa? Mbona inakuwa hivi? Yaani fikiria hivyo, imagine mjukuu wangu mimi ashaanza kujijengea mazingira kwamba waamuzi hawana mapenzi na timu yetu ya Simba Sports.
Na wewe babu kila siku upo uwanjani.
Na mimi kila siku nipo uwanjani. Tena ananiambia babu, wewe unashindwa kuruka pale kwenda kumpiga ngumi yule. Yaani mjukuu yani anakuwa na ile hasira kwa wale tunaofanyiwa. Unajua mchezo wa mpira sasa hivi, kwanza mimi niwapongeze bodi ya ligi, niwapongeze TFF jinsi mpira walivyotengeneza. Mpira umekuwa na thamani sana sana sana.
Wao wameutengeneza mpira, lakini wale wanaosimamia sheria 17
Ndo mtihani.
wale wengi wamefeli. Alafu zaidi makosa anajirudia yale yale. Yaani leo anafanya kosa, anaadhibiwa, kesho kutwa anarudi tena, mnamuona tena kwenye pichi. Usije ukashangaa kule Zanzibar tunakokwenda Pemba ukamkuta yuko Kayoko, aiza yule Ndalagije, sio Ndalagije, ukakuta hao, na kuna mwingine sio anaitwa Mapande, sio anaitwa nani, wala Kasim nani sio wale. Yaani wao wamewekwa, yani wamekaa kwa mkakati maalum, sijui huyu wa kuzofisha Simba. Kesho naambia Simba ni timu kubwa bro. Simba ni timu kubwa kubwa sana, na target yetu Simba Sports sisi sponga kwenye mashindano ya kupanda aeroplane kule, yani ndo kule ndo focus yetu sisi Simba Sports.
Ndio. Mashindano ya klabu bingwa.
Ndo yale. Kwa sababu kwa ligi yetu ukiangalia hapa kila mwana Simba anaona hapa ile Rose Muhando sana, Rose Muhando sana. Na kama kungekuwa hakuna haya mambo kanjunji kanjenja, bro, Simba tungekuwa tuko mbali sana sana kwenye ligi yetu.
Mipango mingi.
Lakini ndo nachotaka niwaambie wana Simba zangu, tuendeleze dua, tuendeleze sala, pasi na shaka na yote tutafika tu, tutafika tu, tutafika mdogo mdogo, kama tuondoke, kama tuondoke, kama tuondoke, tunaondoka.
Ndio.
Slogan yetu, logo yetu inazidi kukaa pale. Nashukuru sana wazee wetu wa zamani ambao waanzilishi wa Simba Sports walipoona kauli mbiu ya kusema Simba nguvu moja.
Moja.
Hauwezi ukawa na nguvu moja kama hauna upendo, kama hauna mshikamano. Nguvu moja, hata wakati wa Israeli wanajenga mnara, ile ilikuwa ni nguvu.
Moja.
Ule mnara ulikuwa Babeli. Babeli ndio ile Iraki sasa hivi. Target wakaonane na Godi, unajua eh? Yaani ndio akili yao ilivyokuwa, lakini
Wamfuate huko huko.
Godi akawachanganya kule, baadaye akawachanganya. Mtu anamwambia lete kalai, mtu analeta chepeo, leta chepeo, mtu analeta mchanga, basi vurugu mechi yule mnara huku kalevu. Nawapongeza sana viongozi wetu wa miaka hiyo ya zamani, kusema wazee wetu kusema kwamba Simba tuwe na slogan ya nguvu moja. Hii ndio iliyotujengea sisi Simba kuwa mpaka na umoja huu na mshikamano nacho. Nataka niwaambie wana Simba zangu, katika Unguja na Pemba, Pemba Simba wako wengi mno.
Unasema?
Unguja na Pemba, Pemba Simba wako wengi mno. Pemba kwanza, Pemba rangi nyekundu na nyeupe wanaipenda sana. Wale wengi walikuwa Liverpool, wengine walikuwa timu zile za miaka ile ya zamani ile.
Zamani.
Yaani Pemba na Simba kama biriani. Kama biriani. Na rafiki yangu mmoja Jabu Hamisi, yeye yuko Unguja, ukimwambia habari ya biriani, hali chochote zaidi ya biriani, penda sana biriani. Kwa hiyo binafsi mimi mzee wa pasi nyingi nyingi, sina shaka na timu yangu. Mechi tunakwenda kwenye mechi, mechi itakuwa nyepesi. Azam si wadharau, Azam na waheshimu, wana kocha Ibenge. Na shangaa tu juzi kati hapa Ibenge si kapitia upepo gani uliomkuta, si upepo. Sijajua upepo uliomkuta Ibenge hapa katikati hapa. Upepo ueleweki. Ibenge kama Ibenge na kenda kuzalilika, kenda kupigika Ibenge. Unajua mpaka nikiangalia Ibenge ndio yeye kweli huyu. Ibenge kenda kuchezea tairi, yai, sufuria. Kashindwa hata kupata goli moja. Bana bro, kwa kifupi mimi nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Mshikamano wao, umoja wetu ndo uliotufikisha mpaka hapa tulipofika sasa hivi.
Mpaka hapa mlipofika. Lakini watu wanazungumzia kuhusu marefa na mnalalamika kudhulumiwa. Kwenye hiyo mechi mnayoenda, unafikiri maamuzi yatakuwa yale yale? Na nimesikia moja kati ya kauli yako, unatamani marefa mbadilishiwe asiwe wa hapa. Unaonaje hicho kipengele?
Unajua kwa nini mtu unakuwa unakata tamaa sasa? Sababu mambo yanajirudia yale yale. Yanajirudia yale yale, na sisi ni binadamu, sio malaika. Sisi ni binadamu, sio malaika.
Binadamu.
Kuna matukio unayaona kabisa hapo unanyongwa, unadhulumiwa, lakini unamweka Mungu mbele. Unajua, kwa mfano kama mimi mechi zote za Simba Sports zote nimeziona huku, naenda karibu mwaka wa 4 si wa 5 6. Mechi zote za Simba nimeenda sasa zote, sijakosa hata mechi moja za ndani hapa. Na mikoa yote mimi nimevuruga vuruga sana yote kwa gharama zangu mwenyewe.
Ndio.
Na hamna kitu kinauma. We angalia asilimia kubwa sana mashabiki wenzangu wa Simba baada ya kuona ubingwa ambao watani wameuchukua, ambao sisi kwa mfano kama mimi sina imani nao kama kweli wale ni mabingwa.
Kwa vigezo nilivyoviona kwamba hakustahili kuwa mabingwa.
Ndio.
Na ili ukitaka kuumia sana, hasa unapotumia hela yako unaposafiri, kwenye kula, kwenye kulala, familia yako unapokuwa unaiacha, familia yako unapokuwa unaiacha na njaa.
Ndio.
Yaani mtu uko tayari usafiri, familia yako kidogo uidanganye, bwana sikilizeni bwana, tulieni hapa kidogo mie hivi na hivi na hivi, unawadanganya, unasafiri mradi ukaiona Simba yako. Umenisoma eh?
Ndio.
Alafu anakuja kutokea matokeo kama haya ya kukatisha tamaa, utakuta mtu yani unaumia sana. Nimefuatilia juzi interview za rafiki yangu, shemeji yangu Kisugu. Yaani yule kama ungekatisha mbele yake yule, makofi lazima ungechezea. Ndio maana mimi siku mbili hizi sikuwa nawasiliana naye kabisa, nimemwacha. Ananiambia, wewe bwana una mambo yako ya Kikristo Kristo ya dini dini, wewe niache. Yaani alikuwa hataki Kisugu hata kupokea simu zangu mimi. Mimi ndio nilikuwa namtuliza. Kisugu alikuwa amewaka moto. Kisugu? La la la, alikuwa amepanic, alikuwa na hasira za ajabu. Unajua mpira bro unauma.
Ndio.
Mpira unauma ujue. Na sasa ukiona kabisa mtu mzima umedhulumiwa unaona afa. Ukiangalia ile kudhulumu huyu, huyu afu mimi ananidhulumu kivipi huyu?
Mbona kama namuweza? Yaani kwa nini mimi mnyonge?
Unaona yani ile yani kuna vitu vinakaa rohoni. Lakini mimi namshukuru sana Mungu wangu bwana, na hivi ninavyoshiriki ibada. Mungu bwana ananiepusha sana vitu vingi sana. Ananiepusha sana vitu vingi sana. Unajua hata zamani, unajua mimi nilipata bahati ya kula mkate wa sia, sembe la kengele tatu, na mimi boni ya hii downtown long time kigo, long time ago, umeona eh? Kwa hiyo haya matukio mimi nikiona hivi naona shamba tu, shamba mtu unafanywa mazoezi. Yaani unaona vitu vinafanyika vikichamba.